Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hapo ukumbi wa Safina FM Radio hapa Mbauda jijini Arusha, na tumekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye utaenda kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka.
Hebu waambie ambao hawakufahamu majina yako.
Okay, mimi naitwa Ezekiel Timotheo Kivuyo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Arusha.
Ezekiel, nimekufahamu muda mrefu sana. Huduma yako mpaka sasa hivi kuanzia ulivyoanza mpaka sasa hivi inaendaje?
Kweli namshukuru Mungu kwa sababu amenipigania, huduma inaendelea vizuri na karibia kila mwaka huwa anatoa kazi mpya, na kuna wimbo ambao umesikia nikiimba ndani, ni moja kati ya nyimbo zangu mpya ambazo zitaanza kusikika karibuni kwenye radio na TV kama kawaida.
Amen. Wakati unaandika nyimbo zako, nini ambacho kinakujia kwanza?
Kwanza kabisa mara nyingi huwa siku hizi huwa napiga magoti kumwomba Mungu, kwa sababu nimekuja kugundua mafunuo mazuri ni yale ambayo Roho Mtakatifu anakupa na yanakuwa na mafuta zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye ulimwengu wa leo kuna ushindani. Sasa hivi nyimbo za Injili zimeingizwa kwenye biashara kama wenzetu wa secular. Kwa hiyo sasa inatugharimu sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye nyimbo yake, ukitaka nyimbo yako watu waipende na zaidi iwe na kibali kwa Mungu, ni lazima upige magoti. Kwa hiyo ndo aina ya utunzi wangu na ndo siri ya mafanikio.
Amen. Tutegemee nini kutoka kwa Ezekiel?
Kwa kweli kuna mambo makubwa yanakuja. Kwanza kabisa nina mpango wa japo ni siri yangu moyoni, lakini nina mpango wa kuanzisha project moja ambayo itachukua waimbaji wa nyimbo zote za Injili Arusha, lakini vile vile wachekeshaji, comedians. Nina mpango na huo mpango utakuja karibuni, nitakujulisha, tutatembea pamoja.
Amen, amen. Mambo mawili ambayo watu hawayafahamu kutoka kwa Ezekiel.
Kwanza mambo mawili ambayo watu hawajafahamu kutoka kwa Ezekiel. Ezekiel ni mtu mnyenyekevu, ni mtu anayekaa na watu wote, ni mtu ambaye anapenda ushauri kuliko kitu kingine chochote, ni mtu ambaye anakwenda mbali sana. Kwa hiyo hatua ambazo niko nazo sasa bado hazinipi kuringa, bado hazinipi kupandisha labda kiburi, dharau, kwa sababu kuna mahali napatafuta.
Amen.
Yeah.
Amen. Ubarikiwe sana Ezekiel.
Nashukuru kaka.
Amen, ubarikiwe.
Mungu akubariki.
Amen.
Hongera kwa kazi nzuri.
Amen.
Asante.
Huyo ni Ezekiel, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye yuko hapa Arusha. Na bado tunaendelea na waimbaji wengine na watu wengine mbalimbali. Endelea kukaa Holiness TV na tutaendelea kukupatia habari nzuri zaidi. Amen.